Anyways, now tuje straight up kwenye kile ambacho nimekuandalia kupitia Refresh ya Wasafi TV. Kwanza tumepata nafasi ya kupiga story na Hemedy PhD ambaye amestep in na kuzungumza mengi sana. Unajua, kwa haraka haraka ukimtazama Hemedy au ukisikiliza interview zake, unaweza ukahisi ni mtu mmoja ambaye mapenzi hayamsumbui kabisa. Yaani ni mtu mmoja ambaye mwanamke hawezi kumvuruga kichwa chake, lakini kupitia Refresh ameweka wazi na kutujuza vitu ambavyo tulikuwa hatuvifahamu. Of course ni kupitia wimbo wake wa Lawama. Hiyo ngoma ukisikiliza ni wimbo wa heartbreak. Kwa hivyo amezungumza na kutuweka wazi kwamba ule wimbo ameuandika ni historia ya kweli kabisa inayomhusu.
Ni changamoto za maisha. It happens, you uko kwenye mahusiano, kuna challenges zinatokea, unakosea, mtu wako anaamua kwenda njia yake. Kwa hiyo as a person, mimi ni binadamu, tofauti yangu na mtu wa kawaida ni kwamba mimi nimejaliwa kipaji, mimi ni mwandishi. Kwa hiyo naandika kupitia hisia zangu. Mara nyingi wanadai ngoma kali yenye feeling ni ile ambayo ina hisia za kwako mwenyewe. Kwa hiyo kwa asilimia 95 mpaka 96 mimi uandishi wangu ni ngoma zangu ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo niliandika chini kitu ambacho kweli kimenitokea mimi. Ndio maana ukisikiza lyrics zinasema ulisepa mara kwanza nikakwambia rudi home, ukasepa mara pili nikakwambia tulia home. So unaona kabisa ni something personal. Ukasepa mara tatu ni unajua zile. So nilikuwa naelezea situation the way ilivyokuwa, lakini ni kukosana na mwenzangu ndo kulipelekea mimi kuandika hiyo ngoma.
Napata shida kidogo mzee wangu, wewe umekuwa fundi wa haya mambo, kwa maana ya kwamba naamini mapenzi hayawezi kukusumbua, ila wewe unawasumbua wakina dada kwenye mapenzi. Imekuwaje mpaka leo ndio ukaamua kushikwa na ukaamua kuingia studio kuandika kitu ambacho kinakuhusu?
Well, nimeshafanya hivyo before kwa sababu hakuna mjanja kwenye mapenzi bro. Yaani nitakwambia kitu kimoja. Usidhani yule ambaye unampatia kwa sababu anapenda ukimpelekesha upande huu basi na huyu mwingine naye atapenda upande ule ule. Kama huyu amekuenjoy akiwa magharibi, basi usidhani anayekuja naye magharibi atakuelewa, huyu atataka kusini. Sio, umenielewa? Kwa mapenzi hayana mjanja. Mwisho wa siku somo linalokuja hapa ni kwamba kikubwa ni kuwa humble. Una mapungufu yako, nina mapungufu yangu, let's meet halfway. Halfway inaposhindikana ndipo mahusiano yanakufa. So nadhani mistakes zipo, as binadamu mimi sijakamilika, I do a lot of shit. Kwa hiyo limetokea la kutokea, kaamua kwenda zake. So life.
Lakini pia ametueleza kwa nini EP yake na Jerry haijatoka hadi leo wakati walituahidi itatoka mwezi wa 6.
Well, hakuna tatizo. Kikubwa actually ilikuwa ni lawama. Tuliona tulivyotoa Hello kulikuwa kuna gap dogo sana before kwenda kwenye EP. Lawama ilikuwa ndo ngoma inategemewa iuze EP. Kuna ngoma inaitwa We Are Done na Lawama ndio ngoma kubwa ambazo zinabeba EP. We Are Done haijasikika, Lawama ndio mpya. Kwa hiyo tuliona tukitoa pale Lawama juu kwa juu, Hello itasahaulika kabisa, wala watu hawatoifuatilia. Kwa hiyo tuipe gap kidogo, hicho ndio kilichotokea. So kuisogeza mbele ilikuwa more of kuzipa gap ngoma, but for now we are ready kwa sababu video inapotoka na EP ndio inakwenda kwa mashabiki. So ni strategy.
Alright, ukiachana na issue hiyo, kuna issue ambayo ina trend sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Hemedy kuvaa wigi. Bwana bwana bwana, ukipita kwenye zile comments, yani ni wapo waliotukana, wapo waliotoa lugha mbaya, wapo waliomkejeli, wapo walioenda mbali zaidi na kumtaja labda kama mtu ambaye pengine anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kitu ambacho tumeona it's a little bit sensitive. Kwa hivyo tukisikia kutoka kwa Hemedy sababu zilizomfanya yeye kupost picha kama ile ambayo amevaa wigi alafu kama anarembua fulani, alikuwa anajaribu kuportray kitu gani kwa jamii?
Mimi ni mwigizaji, mimi ni mwanasanaa. Joti anavovaa kike akafikisha ujumbe kwa kazi yake. Je, Joti anafanya mapenzi ya jinsia moja? Tuheshimu wasanii. Sio tu kwa sababu Hemedy PhD amevaa wigi basi Hemedy PhD anafanya mapenzi ya jinsia moja. Tuheshimiane. Mimi nafanya kazi. Mimi sio mpumbavu nikute nimevaa wigi mtaani natembea na wigi. Ukiona kuna wigi jua kuna kitu behind. I'm working, na hii sio mara ya kwanza. Nimeshafanya kazi Miss Zinduna, umenielewa, imetoka ika trend, movie iliuza sana. Nimeshafanya kazi nyingine inaitwa Two Idiots, nilipigwa makeup kabisa kama punga. Sio, umenielewa bro? Kwa hiyo unaponiona nafanya kitu nimevaa wigi, nimefanya hivi, jua ni kwa sababu ya kazi yangu ya sanaa. Sasa wewe tunapigana vita na mashoga.
Hapa Tanzania hatu accept tabia za kishoga. Unataka watu wafikishiwe vipi ujumbe kwamba hatuhitaji mashoga? Lazima tufikishe ujumbe kwa kuonyesha kwamba ushoga hutakiwi, ushoga hutakiwi hao. Lazima mmoja acheze kama shoga, tuonekane namna gani tuna fight kumtoa kwenye ushoga, kwenye upunga, kwenye ubwabwa, kwenye mchele, kwenye ubwabwizo, tumlete kwenye udume wa kawaida. Umenielewa? Sasa nani atafikisha ujumbe? Hemedi PhD na muonekano, nauza bango lipo, unataka ukamvishe nani wigi yapendeze? Mimi Mnyamwezi, ukiniweka kwenye mauzo nipo, ukiniweka jambazi nipo, ukiniweka maskini nipo, ukiniweka kibaka nipo, ukiniweka Mnyamwezi, comedian kokote mimi na cover. That's a blessing. Sio kila msanii anaweza kufanya kitu ambacho mimi nakifanya. Sio, umenielewa bro? So tuheshimiane. Unapoona na posti picha we haijakupendeza, usitaki kujudge tu moja kwa moja ni kwa sababu gani. I get paid kwa kufanya hivi vitu.
Yeah, hapo
Kwa hiyo wewe, usinikosee heshima tu, unakuja unaongea tu bla bla bla, unaongea bwana jamaa wewe amevaa wigi jamaa choko, jamaa namna gani? Mimi sio choko mshikaji wangu. Oh, wanajua, mademo wanajua.
Nataka nijue gharama kiasi gani hadi wewe ukakubali kuact filamu design hiyo.
Siwezi kuweka wazi. Lakini mimi wakae wajue ni mmoja kati ya watu ambaye si accept matendo ya kishoga. Mimi napiga vita ushoga. Dini yangu haitaki. Naona dunia ina fight kuweka usawa kwenye hili, lakini binafsi mimi nimelikataa. Ushoga is not my thing and si support ushoga wala si support mapenzi ya jinsia moja, either iwe ya kiume au ya kike. Umenielewa? So haijalishi hata kama nalipwa kiasi gani, but kucheza position ya kuelimisha, Mwenyezi Mungu najua na thawabu zangu. Umenielewa? Nia ndio inaongea. Sasa wewe unaniita mimi punga kwa sababu nimevaa wigi. Muulize demu wako mimi nani?
Sawa, lakini sasa speaking of your Instagram page by the way, kuna kitu kimoja tumekigundua katika kufukunyua mambo on Instagram. Tumekuja kugundua kuna namba ambazo umeziweka, umeziandika kwa Kirumi lakini ni 11 11 11 11. Na ukigeuza kwa kibongobongo hiyo ni saa 5 na dakika 11, tunaitafsiri hivyo. Lakini pia profile picture yako ulioweka umechora kama joka fulani hivi ambayo hatujaelewa actually ni kitu gani au una maana gani kuweka picha kama hiyo. Labda utufafanulie hizi namba zina maana gani, lakini DP yako ya lijoka lina maana gani?
Well, kuhusu ile picha, ikifika siku ya birthday yangu watu wataelewa siri ya nyuma ile picha. Nisingependa kuifungua sasa hivi, lakini ile ni makeup ya Joker. Joker ni character ambayo amecheza jamaa mmoja anaitwa Heath Ledger katika movie ya Batman inaitwa The Dark Knight, moja kati ya movie zangu bora duniani. The character, the performance is amazing. So kuna kitu ambacho nimekiandaa kumwenzi as my respect kama mmoja kati ya waigizaji wangu bora. So kuna story nyuma yake, soon watu nitaweka wazi ni nini. Kwa hiyo siwezi kuireveal sasa hivi, ila kuna kitu nyuma yake.
11.11 kwa Kirumi au niseme ni saa 5 na dakika 11, ina maana gani?
Ile bwana ni namba ambayo ina blessing ndani yake. Iko deep kidogo, ila inamaanisha wewe ni half human, half angel. Na hii haitokei kwa kila mtu, ni mtu yule pekee ambaye akikaa kila saa anakutana na namba 1111, kwa maana akishika simu, akiangalia sana anakutana na saa 5 dakika 11 asubuhi au usiku. Mimi kwa wiki nakutana nao mara 6 mpaka mara 8, sometimes mara 2, sometimes siikuti, lakini katika rotation ya maisha yangu inatokea kila siku, umenielewa? Kwa hiyo 1111 ni namba nilikuja baadaye nikaijua ukweli wake, nyuma yake ina maneno ya Mungu na ni mtu special ambao umeletwa duniani kwa ajili ya kitu fulani. So nadhani inanitaka mimi kwenda kuwa mtu mwema wa Mungu ili niwaongoze wengine waende kwenye njia inayostahili, kwa maana njia sahihi ya maisha ya kumwogopa Mungu pamoja na kufuata yale matendo yote ambayo Mungu ameamrisha. Naamini hivyo. Kwa hiyo wale angels wako karibu na mimi muda wote. Kwa hiyo ile reminder inavyonitokea inanikumbusha kwamba bro, umekuja duniani kufanya kitu fulani. You understand me? That's why I'm still here bro.
And lastly, wapo watu wanaosema kwamba japo Hemedi ana talent nyingi, lakini walimwengu wanasema kwa nini anaonekana hana mkwanja kihivyo? Yani hutupi vitisho, yani huna vile vitisho. Sasa sijui labda you're a low key person au ni kweli wanavyovizungumza, labda wewe utueleze leo kupitia Refresh.
Bongo wasanii wengi hatuna hela. Hatuna hela hizo wanazozisema wao. Sio, umenielewa? Tuna hela za kuweza kukidhi mahitaji yetu, kusurvive, kupigana, tukasimamia familia zetu, tukajiajiri kidogo, tukaweka investment ndogo ndogo, tukajenga, tukafanya maisha. I'm thankful for that. Nimefanikiwa kwenye hilo.
Sikufuru, nashukuru. But hayo maisha kina Chris Brown, kina Davido, kina nani bado hatujafika. But tunapigana kufika huko. Inawezekana tusifanikiwe sisi, lakini tukatengeneza njia kwa ajili ya wanaokuja, kwa sisi tutakuwa ni mahero. Na ndio maana kina Mbaraka Mwinshehe, kina marehemu, kina TX Moshi, kina Maalim Gurumo, kina Marijani Rajabu hawakufa matajiri, ila mziki wao ulikuwa ni mkubwa na unaishi mpaka leo. Walitengeneza njia mpaka leo tunarudia ngoma zao. Si wema usinipe mateso ya moyo, pararara parara papa. Umenielewa? That's a legacy, na ndicho ambacho tunatakiwa sisi tukifanye. So pesa zipo, hazitoshi hivyo, ila tunafanya maisha yanaenda. Na kuhusu maswala sijui mashabiki, if you respect me I will respect you. Huwezi kunijibu, huwezi kuongea alafu mimi nikakaa kimya. But if you come to me, unajua sio lazima ucompliment. Wanasema we msanii gani hutaki kukosolewa? No, kukosolewa kupo. Nikosoe kistaarabu. Usinikosoe unaniambia unanitukana mama yangu, alafu unaniambia una lolote sijui nini nini. Niambie bro, bwana mimi nafikiri wewe kitu fulani ongeza nguvu, vyo fanya hivi, lakini hii umechemsha bro. Hizo tunazifanyia kazi, ndio zimetufanya tufike hapa bro. Asikwambie mtu. Wewe kama unataka kila siku kusifiwa afu hutaki kukosolewa, that's criticism ndio inakujenga, utake usitake. Lakini usinitukane utegemee nikae kimya eti kwa sababu ndio umenikosoa. Hell no mzee, nitakutwanga. Ukinitukana nitakutukana. And I don't give a kwamba wewe mtu fulani eti bwana wewe msanii kioo cha wewe nani kasema msanii kioo? Mimi nimeamua kuwa geti. Geti la mbao tena. Wacha wenzangu wawe vioo, mimi ni geti la mbao. Sijui umenielewa bro.
Kupitia mtandao super pekee Tanzania Vodacom ndo ambao unatuwezesha sisi kuwepo hapa every day, lakini ndo ambao unatuwezesha sisi pia kupatia wewe habari zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi una uwezo wa kuperuse, kudownload, kustream, yote ni kwa sababu una uhakika na internet yenye kasi ya 4G kutoka Vodacom. All you gotta do, hakikisha unabonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom popote ulipo wapo, uko tayari. Lakini pia at the same time ukiwa unatumia mtandao super pekee Tanzania Vodacom, hakikisha kutumia simu ya kijanja ya Camon 15. Of course ndo simu pekee ambayo mimi naikubali kwa sababu ina uwezo kukaa na charge kwa muda mrefu sana, na ndo kitu kikubwa ambacho nakipenda kuhusiana na hii simu. Simu ni jambo ambalo au ni kitu ambacho sisi tunakitumia 24/7 kwa maisha ya sasa hivi. Bila simu kidogo inakuwa ni mushkil kidogo. Kwa hivyo kupitia Camon 15 una uwezo wa kutumia simu yako vyovyote unajisikia, charge yake ina uwezo kukaa hadi siku 2. Sisi tunaamini Camon 15 ndio suluhisho la power bank. So grab one and thank me later. Refresh. Powered by Camon 15 and Vodacom.